Wa Taala. Kwa hivyo kabla nianze, ningependa tuwe na utaratibu. Ningependa kwa hii spika hapo nyuma, wanaume wote wa Kiislamu tusongee, alafu kina mama wa Kiislamu ambaye tuko kule muwe nafasi yenu ya kipekee pale tafadhali. Tunaomba kina mama wa Kiislamu wote ambaye tuko humu ndani tuwapatie nafasi yao hapo kwa hiyo spika upande wa nyuma huko, itakuwa ni bora zaidi. Dini yetu Uislamu iko na nidhamu. Kukaa unasimama hivi, umesimama na mke wa mtu, wewe una habari, muhadhara imebeba, unasema takbir, ukidirisha mkono uwekelee bibi ya mtu, alafu bwana yake ako hapa anapita, wewe umejisahau, unaangalia mkutano na umewekelea mkono kwa bibi ya mtu. Unafikiri utakuwa na amani hapo? Wewe ukiekelea mkono wa bibi yangu hapo, hii microphone naacha hapo na kufuata huko. Unaona? Habari ndio hiyo. Kwa hivyo kina mama wa Kiislamu tuwapatie nafasi pale, na sisi wanaume tusongee, kina mama wakae peke yao, itakuwa ni jambo nzuri hiyo inshallah. Haya, naweza kuanza sasa. Mada ya leo tumeitangaza Uislamu sisi wenyewe siku ya jana, na mada inauliza, je, Yesu ni Mungu? Hii ni swali ambaye inafaa ijibiwe ili watu waelewe, na hizi ni imani mbili ambaye ni tofauti sana kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo si wote wanaamini ya kwamba Yesu ni Mungu, si wote, lakini baadhi yao wako wanaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Wakristo wengine wanasema hapana, Yesu sio Mungu, bali atakuwa ni mtoto wa Mungu, lakini sio Mungu mwenyewe. Lakini hawa tunaojadili nao hapa ambaye ni Wasabato, kanisa la Jumamosi, wanaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini hawa tuko nao hapa, huko nyuma walikuwa na itikadi ya kwamba Mungu ni watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sisi Waislamu tunafurahia kwa sababu tumefanya dawa, tukatangaza dini, mpaka baadhi ya mapasta kama huyu wakaanza kuamini ya kwamba Mungu si watatu, Mungu ni moja. Leo Ndata huyu ambaye tuko naye hapa tunapambana siku ya leo, anaamini kuna Mungu na kuna Yesu, lakini Roho Mtakatifu ameweka X. Huyu haamini utatu mtakatifu. Na kama ni uongo akichukua microphone aseme nimedanganya. Huyu haamini kwamba Mungu ni watatu. Tumepiga dawa akasema Mungu ni moja, lakini akabakisha mwingine hapa, hakuna Mungu wawili saa hii. Kwa hivyo tumekuja jenga tubomoe hii Mungu mwingine aliyebaki, abaki Mungu mmoja peke yake. Tayari tumepiga dawa, Roho Mtakatifu tumeondoa. Kwa hiyo pastor ako na Mungu wawili, lakini Wakristo wengine wako na Mungu watatu ndani ya umoja. Lakini kabla niingie rasmi, ningependa kuwafahamisha Wakristo, sio kwamba sisi ni wapinga Christ, sio kwamba sisi tunapinga Bwana Yesu. La, Yesu tunamwamini kama mtume aliyetumwa na Mungu, na vile alivyozaliwa Mwenyezi Mungu habari zake ndani ya Qur'ani ametuelezea, ambaye Wakristo hawezi kupinga. Mfano, Qur'an sura ya 3 aya yake ni 42. Kwanza niwaelezee nani Yesu katika Uislamu na Waislamu wanamwaminiji Yesu, alafu sifa yake kwa mujibu wa Qur'ani ni nani? Twende.
3:42.
Ndiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi, Suratul Ali Imran aya 42 inasema, nakumbukeni malaika waliposema,
Ndiyo. Ehe. Inasemaje? Kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu.
ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua
Ndiyo. Mwenyezi Mungu alimchagua Mariam, akamtakaza Mariamu, kisha akamtukuza Mariamu
na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu alimchagua huyu. Twende.
Inaendelea kusema hivi, ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao.
Naam. Ehe. Ndiyo. Maliza.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura wajue nani atakayemlea Mariamu.
Ehe. Ndiyo. Yaani Mariamu alipozaliwa alikuwa ni mtoto anapendeza, mama yake Yesu. Basi ikabidi watu wapige kura wajue nani atamlea Mariamu. Yesu hajazaliwa bado. Twende.
Na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Ndiyo.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupatia habari nzuri Mariamu ya kumzaa mtoto.
ya kumzaa mtoto bila ya mume.
Kwa hivyo hiyo ndio Qur'ani, na hakuna Mkristo anapinga hilo. Wakristo wote wanaamini ya kwamba Mariamu amezaa mtoto bila mwanaume. Qur'an nasema hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anakupatia habari nzuri ya kumzaa mtoto ambaye Nabii Isa bila mwanaume. Maliza.
Inaendelea kusema bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Ndiyo. Aha. Asante. Maliza.
Jina lake
Jina lake huyo mtoto ukimzaa
ni Masihi Isa bin Maryam,
utamuita Masihi, Jesus the son of Mary. Aha.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Angalia Qur'ani jinsi inavyomsifu Bwana Yesu, mwenye heshima katika dunia na baada ya maisha ya duniani. Alafu wewe useme Waislamu hamjui Yesu. Wewe toa kitabu chochote ndani ya dunia kinasema Yesu ako na heshima. Hakuna, isipokuwa Qur'ani peke yake imetaja mwenye heshima katika dunia na maisha ya duniani bado atakuwa na heshima. Hiyo ni Qur'ani. Maliza.
Inasema naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Ehe. Na Wakristo wanakubali Yesu alianza kuhubiri maneno ya Mungu akiwa mtoto mdogo, na ndivyo Qur'ani inaposema. Twende.
na katika utu uzima wake.
Unaona, kwa hivyo huyu ndio Bwana Yesu ambaye Waislamu leo tunamzungumzia. Ni nani Bwana Yesu katika Uislamu? Na Qur'ani imefundisha nini? Qur'an sura ya 4 aya 171. Twende.
4:171 Qur'an.
Naam.
Inasema hivi: enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu azungumzia watu wa kitabu. Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika dini yenu. Twende.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Kulia. Na hii ndio jawabu la Waislamu. Masihi Isa bin Maryam sifa yake ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sifa yake. Endelea.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Na ni kiumbe.
aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu alimuumba huyu Yesu kwa tamko
Tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
aliyompelekea Mariamu.
na ni roho itokayo kwake Mwenyezi Mungu
Na Yesu ni roho itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
kama roho nyingine.
Yaani kama vile yangu ni ya pasta na ya Mkristo mwingine, vile roho zetu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo roho ya Yesu imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana mmoja wetu binadamu akifa, tunasema Mwenyezi Mungu iweke roho yake mahali pema peponi, kwa maana imerudi kwa yule aliyeitoa. Kwa hivyo Yesu roho yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Maliza.
Inaendelea kusema basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndiyo. Basi nyinyi wa Kristo mumuamini Mwenyezi Mungu, ya pili muamini mtume wake.
Inaendelea kusema hivi, wala msiseme watatu.
Na wala msiseme Mungu ni watatu.
Watatu.
Mwenyezi Mungu amekataa. Kwa hivyo sifa ya Bwana Yesu kwa mujibu wa Qur'ani, yeye ni mtume, ametumwa na Mwenyezi Mungu. Alitumwa wapi na Mwenyezi Mungu kama yeye ni mtume? Qur'ani sura 61 aya yake ni ya 6.
61:6 Qur'an.
Mada si kwamba Yesu katumwa wapi, lakini sifa ni mtume, lazima apatikane sehemu aliyotumwa na Mungu ili adhibiti kwamba huyu ni mtume, si Mungu. Yesu hafai kuabudiwa. Na pasta wanapenda kusema Yesu si Mungu mwenyewe, lakini anatumia jina la Mungu, kwa hivyo anastahili kuitwa Mungu. Wewe pasta vipi?
Eti babake alimpa jina.
Babake alimpatia jina ambaye anaitumia, alafu anatoa jawabu anasema mimi kama naitwa Ndacha, sijui baba yangu anaitwa nani, nikitumia jina baba yangu kwani kuna makosa? Kwani baba yako anaweza kuwa ndio wewe? Twende wewe.
Inasema 61:6 Qur'an.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi,
Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila.
inni rasulullahi
Ini Rasulullahi ilaikum. Twende.
Enyi wana wa Israeli,
Kumbukeni walipomwambia ama aliposema Bwana Yesu mtoto wa Mariamu kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kwa hivyo Yesu ni mtume, alikuwa ametumwa na Mungu. Yesu sio Mungu. Kwa nini? Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 72.
5:72.
Qur'ani.
Bila shaka wamekufuru wale
Sasa lazima kundi ipatikane ili Qur'ani iwe ni tik, ili Qur'ani iwe ni kweli. Qur'ani nasema wamekufuru, wameenda kinyume, wamepinga maneno ya Mungu. Kina nani hao?
wanaosema
Wale wanaosema Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
wale wanaosema Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, they are disbelievers. Hao wamekufuru. Kwa hivyo je, watu wote duniani wangeamini ya kwamba Yesu ni mtume, Yesu si Mungu, Qur'ani ingekuwa ni ya uongo. Lazima ipatikane kundi duniani imuite Yesu ni Mungu ili Qur'ani iwe ni kitabu cha kweli. Qur'ani imesema wewe anayesema Yesu ni Mungu amekufuru, ni kafir. Hii ndio sifa ya Qur'ani. Maliza aya.
Inaendelea kusema hivi, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi
Ndio. Na hali ya kuwa huyu Bwana Yesu akiwa duniani alisema, that is a past tense.
alisema hivi, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu
Nini? Enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu mimi Yesu na ni Mungu wenu.
na Mola wenu.
Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu. Lakini hii ni Qur'ani. Wakristo wanasema hiyo ni imani ya msikitini, hii ni imani ya Waislamu. Swali, Yesu akiwa hapa duniani aliwaambia watu Mungu wake ndio Mungu wake na ndio Mungu wa watu? Kitabu cha Yohana 20:17 ndani ya Biblia. Twende.
Inasema hivi
Qur'ani imesema wazi kwamba Yesu alipokuwa duniani aliwaambia watu abuduni Mwenyezi Mungu, Mungu wangu na ndio Mungu wenu. Twende.
20:17 kitabu cha Yohana, akasema 17, Yesu akamwambia, usinishike,
Naam. Twende. Naam. Yesu akasema usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Ndiyo. Asante. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Yesu anatumana kwa mabrothers. My question is, kwa imani ya Wakristo, kama Yesu ni Mungu na Yesu anatumana kwa mabrothers, au mabrother wa Mungu atakuwa ni kina nani pia? So atakuwa ni Mungu. Alafu unaonaje unakaa jenga alafu brother yako ni Mungu? Brother yako akiwa OCS hakuna askari atakutishia maisha. Brother yako akiwa OCS hakuna askari atakuchezea. Sasa wewe niambie brother yako ni Mungu. Ushaona wapi Mungu ako na brothers? Atoke wapi huyo? Wewe atakuwa ni Mungu Mchina. Maliza aya.
Inasema, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu asema endena kwa ndugu zangu, na tunaamini Yesu alikuwa Muislamu mwenzetu. Kwa hivyo anatumana kwa mandugu zake ambaye ni Waislamu wenzake. Kwa hivyo ukiona Muislamu jenga akitembea amevaa kanzu, wewe Mkristo unavaa utoe full respect kwamba huyu ni brother ya Mungu yangu. Na kama basi mimi sio brother ya Mungu wako, basi huyo Mungu ni fake, wachana na yeye, usimfuate. Lakini kama unaamini Yesu ni Mungu, mimi ni brother ya Yesu, kwa hivyo mimi ni brother ya Mungu yako. Nikiingia kwa matatu unasimama, unaonesha adabu iliyo nzuri. Twende.
Inaendelea kusema ninapaa kwenda kwa ndugu, nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu
Naam. Ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu
Maliza. Yesu asema naenda kwa Mungu wangu naye.
naye ni Mungu wenu.
Sasa hii andiko ya Biblia mtaipeleka wapi wa Kristo? Yesu asema naenda kwa Mungu na huyo Mungu ni Mungu wangu na ndio Mungu wenu nyinyi. Kwa hivyo Yesu sifa yake ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, na yeye ametumwa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndani ya kitabu cha Yohana, andiko nyepesi sana, 17:3 Yohana.
Inasema Na uzima wa milele ndio huu,
Naam. Yesu asema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, si wanijue mimi.
wakujue wewe.
This is a language. Wakujue wewe nothe wate na tene woyo mao manewe ti mama menye Yesu mao manewe Yesu atumiwe ni Ngai.
Lugha ya nyumbani hiyo,
Unanielewa? Yesu atumiwe ni Ngai kwa andu. Tuke wambe pia Yesu ni Ngai. Ndiye yathelile Kenya andu mayoithie mwakusise radio. Soma wewe twende ehe.
wanafurahi. Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe,
Naam. Asante. Wakujue we mao manewe tinye mao manewe ehe.
wewe Mungu wa pekee
Wewe Mungu wa pekee na Mungu wa kweli.
wa kweli na Yesu Kristo
And tumesoma Kiingereza, tumesoma Kiswahili. Wakujue wewe Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Na ukisikia na ni kiunganishi kati ya vitu viwili. Kiingereza wanasema and Jesus. So there's God and Jesus. So Jesus is not.
messenger.
Twende.
Inasema hivi, na Yesu Kristo
Na Yesu Kristo.
uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu katumwa na Mungu. Sasa hii andiko pastor akija tuambie hii andiko ni makosa. Hii andiko haifai, mfute. Tutaisoma. Alafu nashangaa Wakristo wote kuna andiko wanajua. Hata kama Mkristo hajui Biblia, anajua andiko hii 3:16 Yohana.
Hata mimi naijua.
Hata unajua.
Na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Hebu isome ndio. Ehe.
Sio hiyo, nilikuwa nataka kujua kama wanasema.
Twende.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima milele.
Ala. Ndio. Sasa kama Yesu ni Mungu kwa imani ya pasta, haya tuweke sasa Yesu ndio Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu ambaye ni Yesu aliupenda ulimwengu. Yesu akamtoa mwanawe wa pekee.
Wa pekee.
Huyu mwana wa Yesu wa pekee anaitwa nani?
Atasema ni Yesu tena.
Haingii kwa akili. Haingii. Kwa hivyo Yesu sifa yake ni mtume wa Mungu. Ametumwa na Mungu kuja kuleta habari. Kuna watu waliochanganyikiwa kama pasta. Walipochanganyikiwa wakamwendea Yesu, wakamuuliza.